Tunazungumza pia na tunaye pia mheshimiwa diwani wa kata ya Kizota, naye pia bila shaka tunataka tupate maoni yake. Pengine mheshimiwa, kwanza habari za majukumu?
Salama bwana, vipi hali?
Safi, naona umepiga ya Friend of Jamal.
Yeah. Hili ni kundi ambalo lipo pale Kizota, ni kundi la vijana wa Chama cha Mapinduzi ambao wanaleta hamasa, na kwenye mkutano wa leo walikuwepo, tuna vijana kama 304. Lakini leo tulikuja na vijana kama 50 na bodaboda kama 50. Kwa hiyo tulikuja nao vijana.
Tuanzie hapa katika mkutano huu au tuseme hafla hii ya mapokezi ya viongozi wa Chama cha Mapinduzi ukiongozwa na katibu mkuu wa Chama cha Mapinduzi. Pengine nini sasa picha yako unayoiona kwa Chama cha Mapinduzi, kwa maana kasi itaongezeka zaidi au kasi itapungua?
Kwa muonekano na mwanzo watu wanasema moto utaanza kuona jinsi unavyoanza kupokea. Cha mfano tumekiona hichi katibu ambacho leo kakifanya. Leo katibu amefanya kitu, amekuja kujitambulisha kwenye eneo la makao makuu ya Chama cha Mapinduzi. Hapa ni CCM mkoa. Katibu amekuja na timu yake, secretariat yote, amekuja kujitambulisha na nafikiri anaendelea mikoa mingine. Lakini kwenye speech nafikiri umemzungumza na ameshatoa dira ya Chama cha Mapinduzi kwamba anataka kufanya kitu gani. Na sasa hivi unakiona kwamba ameshatoa mwongozo kwamba sasa hivi lazima vijana tufanye kazi, lazima CCM isimamie maendeleo ya serikali. Kwa hiyo ni vitu ambavyo tayari katibu mkuu ametoa dira.
Kumekuwa pia na migogoro hapa na pale hasa katika nafasi mbalimbali ikiwemo kwenye nafasi za udiwani. Wanapata nafasi pengine baadhi ya viongozi lakini hawatimizi ilani ya Chama cha Mapinduzi. Hili ukiwa kama mheshimiwa diwani unasemaje kwenye kukitumikia Chama cha Mapinduzi na kukipa hadhi chama hiki?
Kwanza mara nyingi huwa mimi napenda kusema udiwani ni kama wito, yani nizungumzie uongozi kwa ujumla. Ukija ukiangalia, chukulia mfano, bahati nzuri mtangazaji unafahamu kata yangu ya Kizota unaifahamu, toka bahati nzuri naingia na wewe ulikuwa ni mmoja wapo kati ya watu ambao nilitembea kwenye kata yangu, lakini mpaka nimemaliza ile miaka 5 ya kwanza ulikuwepo unaona ndani ya kata yangu. Lakini hususan ukiangalia hata jimbo la Dodoma ambalo linaendeshwa na Anthony Peter Mavunde, utaliona ni kwamba ni sasa hivi ni vijana wamebadilika. Sio ule uongozi wa zamani mtu anaenda kutafuta kazi. Sasa hivi tunaenda kufanya kazi kuwatumikia wananchi. Na ndio maana umeona hata speech ya katibu mkuu amesema, yani sio upate kiongozi ukaitwa kiongozi jina, fanya kazi wananchi wakuone. Kama umeenda kuomba nafasi ukidhaminiwa na Chama cha Mapinduzi, lazima ufanye kazi wananchi waone kwamba kweli unafanya kazi. Kwa hiyo ujanja ujanja kwa sasa hakuna. Hata hiyo migogoro unaosema mivutano ambayo inajitokeza, ile ni sehemu ya kwenda kutafuta dola, na mwisho wa siku dola ikipatikana maisha yanaendelea, watu wanafanya kazi.
Nini maoni yako sasa kwa uongozi huu kwa msimu huu sasa wamepewa dhamana viongozi hawa wapya wa Chama cha Mapinduzi?
Mimi maoni yangu ni kusema tu kwa sababu tumpe kwanza muda katibu. Katibu na secretariat ni vitu ambavyo vimeingia sasa hivi, lakini nimeona dira yao ni nzuri ambayo itaenda kwenda kutuongoza sisi. Lakini maoni yangu mapana ni kwamba Chama cha Mapinduzi ni chama kongwe barani Afrika, inawezekana ikawa ni dunia nzima. Kwa cha msingi ni kwamba tusimame ndani ya Chama cha Mapinduzi. Na tunaamini kwamba viongozi wataendesha gurudumu vizuri na chama kitaendelea kuleta mazao mengine.
Na wanachama wanawaambiaje wa Chama cha Mapinduzi sasa katika kuhakikisha kwamba wanatulia kwenye chama chenu na kuacha kukimbia kimbia mara kwenda kwenye vyama vingine? Labda hili nalo unalizungumziaje mheshimiwa diwani?
Na nafikiri ukiona mfumuko wa 2015 ni tofauti na 2020. Watu huwa wanakimbia kipindi kile cha kwenye uchaguzi za kura za maoni na nini. Lakini ukiangalia 2020 watu wachache sana ambao waliondoka kwenda upinzani. Na hata baada ya kuondoka hakuna walichokuja kufanikiwa. Tunasema hivyo ni kwa sababu gani? Yaani uimara wa Chama cha Mapinduzi ndio huwa unaenda kufuta haya yanayoendelea kujitokeza. Kwamba sasa hivi chama kipo imara na Mheshimiwa Rais aliyetangulia, Rais hayati Dr. John Pombe Magufuli ameacha misingi imara ndani ya Chama cha Mapinduzi. Kwa hiyo na uhakika mwenyekiti wa sasa Mama Samia Suluhu Hassan, kwanza nimpongeze kwa kuchaguliwa kwa asilimia 100, lakini nipongeze na secretariat nzima ya Chama cha Mapinduzi. Ni kwamba inaenda kusimamia yale ambayo wananchi wanapenda kuyafanya. Hata mfumuko wa wananchi kukimbia utaenda kufutika.
Kwa hiyo watu watarudi kwenye chama, wanachama waliokimbia watarudi kwenye chama cha Mapinduzi.
Na ni wengi wamesharudi. Mmoja wapo nilikuwa mimi. Mimi nilirudi kuunga juhudi. Niliondoka 2015 lakini chama kilipokaa imara nikarudi 2018. Nimeenda kuunga juhudi na sasa hivi na imani kabisa chama kitasimama na kitakuwa imara. Na wengi walioondoka wengi wamerudi. Juzi umemwona karudi Nyalandu. Nyalandu sio mtu mdogo, ni mtu ambaye wanamfahamu, hata watoto wadogo wanamfahamu Nyalandu ni nani. Lakini kwa uimara wa Chama cha Mapinduzi wengi wamerudi. Kwa hiyo na tuna uhakika kwamba chama kitafanya vizuri.
Hebu tugusie kidogo kwenye kata yako ya Kizota. Kipi ambacho bado hujakitimiza?
Kwenye eneo lako, kwenye kata ya Kizota, kipi ambacho bado kinakusumbua mpaka sasa hivi?
Kata yangu ya Kizota, vitu ambavyo naendelea kupambana navyo ni vitu vichache. Vingi namshukuru Mwenyezi Mungu tumeshafanya. Juzi nimepewa milioni 550 kwa ajili ya shule yangu ya msingi Kizota, lakini tumepewa fedha na halmashauri zaidi ya milioni 50. Sasa hivi tunajenga kituo cha afya, tuko level ya foundation, sasa hivi tunaanza kunyanyua ukuta kwa ajili ya kwenda kupaua na kuendelea kujenga kituo cha afya. Lakini tuna kituo cha polisi pale pembeni nacho tumeshaanza kukijenga, tunajenga. Lakini kubwa ambalo linanisumbua sasa hivi kuna ule mgogoro wa ardhi ambao ulikuwa unaendelea, lakini naomba Mwenyezi Mungu tume wamalize kazi yao na taratibu zingine waende, wananchi wamilikishwe viwanja vyao kwenye eneo letu la Mbuyuni, na amani, wananchi wote wataishi vizuri bila shida.
Mimi nikushukuru na nikutakie pia kila la heri katika majukumu yako ya ujenzi wa taifa.